Hii yote ni ishara kwamba hata wao wanatamani kuwa na mtu kama mimi ama wanatamani kuwa na mimi.
Ndio.
Nakwambia kama angeteuliwa ama angeajiriwa afisa habari wa kawaida kawaida pale Simba, wasingehangaika kufukua mafaili, wasingehangaika kutafuta taarifa zangu, lakini kwa kuwa nimeteuliwa mimi ambaye wananipenda, wananihitaji niwe pale kwao, ndio maana wakaanza kuhangaika na vitu kama hivyo.
Na unawahakikishia wana Simba kwamba wewe ni Simba kindakindaki, ama kwa sababu hivi sasa upo katika nafasi hiyo, pengine unajinasibu, pengine hayo yanazungumzwa, inawezekana yakawa na ukweli ndani yake.
Wanasimba hawana mashaka na mimi hata kidogo.
Ndio, ndio.
Mimi ni wenzao na nitawatumikia kwa moyo mmoja, kwa uadilifu na kwa uaminifu. Wanasimba hawajawahi kuwa na mashaka na mtu mwenye akili.
Kabisa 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 kabisa.
Naam, ni Ahmed Ally huyu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Na mawasiliano.
Tuko naye hapa na tutazungumza naye mengi zaidi. Nao utakuwa na nafasi pia ya kupiga simu kama utakuwa na swali la kumuuliza. Tutazungumza naye.
Yes, bana, na hayo yalikuwa ni mahojiano baina ya Ahmed Ally akiwa katika kipindi cha Wasafi FM cha Sports Arena, na akaweza kuelezea kile ambacho kiliwahi kuhojiwa katika vijiwe vya kidigitali, yani kwenye mitandao ya kijamii, kwamba kwa nini alionekana akiwa kwenye munasaba wa Young Africans, yani akiwa katika klabu ya Yanga na mashabiki wa Yanga na vitu vingine. Kwa hiyo watu wakawa wana suspect kwamba huyu pengine ni shabiki wa Yanga, lakini hivi sasa amepata kazi kunako klabu ya Simba. Kwa baadhi ya watu wakaona kwamba inakuwaje mtu ambaye ni shabiki wa Yanga anaajiriwa Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini nafikiri hiyo ni fever ya kile ambacho kimeitokea Simba hivi karibuni kwa afisa habari wake aliyepita Haji Sunday Manara kutimkia Young Africans, na kauli ambazo anazitoa kwamba yeye hajawahi kuwa Simba, hajawahi kuwa na kadi ya wanachama ya Simba, na kauli nyingi ambazo Manara amekuwa akizitoa. Kwa hiyo hicho kitu bado kina round up kwenye vichwa vya mashabiki wa Simba, na ndo maana baada ya kuteuliwa kwake Ahmed Ally, kuna baadhi ya watu walivyoleta hizo picha, basi kuna mashabiki wa Simba wakaingia kama uoga hivi kwamba huenda na huyu asije akawa kama yule ambaye ameweza kuondoka. Lakini nafikiri majibu ya Ahmed umeweza kuyapata, na yeye mwenyewe ameweka bayana kwamba mashabiki wengi wa Simba wana imani naye na hawana hofu wala wasiwasi naye kuhusiana na wanachama wake ama kuhusiana na yeye kuonekana na mashabiki wao wa Yanga, kwa sababu tunajua alikuwa ni mwandishi wa habari of course, na pengine alitakiwa kuhudhuria matukio ya Young Africans, matukio ya Simba. Yote kwa yote, viongozi wa Simba wao wamejiridhisha kwamba huyu amequalify kwa nafasi hiyo ambayo ameweza kuipata ndani ya club. Kwa hiyo cha msingi ni kupewa nafasi na kuangalia ataifanyia nini Simba katika majukumu ambayo amepewa. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje majibu ya Ahmed Ally kuhusu kuwa mwanachama wa klabu ya soka ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.